Moja kati ya mtu ama mama katika tasnia ya Bongo Movie ni Mama Monalisa ama Natasha. Heshima yako.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Salama tu.
Tumeona leo Monalisa amezindua kitu kipya, Wisak Awards. Wewe kama mama, ili hichi kitu kwanza mlianza kukiona kwa muda gani, ama ilikuwa ni plani za muda mrefu ama ni kitu ambacho kimekuja tu hivi karibuni?
Hii ni ndoto ya Mona ya muda mrefu, alikuwa ameamua kuifanya na sasa hivi imetimia. Nadhani roho yake itatulia kwa sababu amekuwa kila wakati akijisema nisipofanya mimi atafanya nani? Hilo ndo neno lake. Kwa hiyo naamini sasa hivi limetimia hivi, atatulia.
Na ni kwa nini mlibezi zaidi kwa wanawake? Kwa sababu ninahusu wanawake tu. Huu upande wa pili mlituona hatufai kuingia ama?
Mnafaa sana, tena mnafaa mno, lakini tuanze hapa kwanza. Kila hesabu inaanza na moja. Kwa hiyo tunaanza na moja, tukimaliza labda tutafika 10, tutakuja upande wenu.
Sasa turudi kwenye game yetu ya Bongo Movie hivi sasa. Tumeona sasa hivi Bongo Movie imekuwa ni moja ya tasnia ambayo inafanya poa sana hasa kwenye upande wa series, na tumekuona kwenye baadhi ya series. Hii michongo ya sasa hivi series kuwa zinafanya poa sana. Na kwa kweli kama mama ambaye una act sana hizi series, unaichukulia vipi? Kwa sababu tunaona kama hizi single movie kama zimewekwa pembeni kidogo.
Kila nabii na wakati wake. Huu ni wakati wa tamthilia. Kulikuwa kuna wakati wa filamu, kulikuwa na wakati huo umepita tayari, sasa hivi ni wakati wa tamthilia. Sasa hivi kila mtu anataka kumwambia wale filamu filamu, yani tushasahau kwa kweli. Kwa hiyo sasa hivi ni tamthilia tu ambazo zinatamba sasa hivi. Na hii zitafika wakati wake na zenyewe zitapita, kitakuja kitu kingine.
Kuja kitu kingine.
Kwa sababu nakumbuka hata zamani tulianza kwanza na tamthilia ujue. Zikatamba tamthilia, zikaja filamu, sasa hivi zinarudi tena.
Tamthilia limekuwa sasa hivi inashika sana soko tu. Yaani kila sehemu unakuta tamthilia, yani tamthilia zimekuwa zinashika sana soko. Nataka kujua kwa upande wenu nyinyi waigizaji, maokoto yapo vizuri zaidi ama ni kama tu kipindi kile cha nyuma?
Hapana, kwanza kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa tukifanya kama bure. Unaona? Tukaja tukaanza kulipa. Ikaja ikaingia movie ikalipa, lakini sasa hivi tamthilia inalipa zaidi.
Inalipa sana. Kwa maokoto ni makubwa.
Ni makubwa, tunashukuru kwa kweli.
Waandaji sasa hivi wanawazingatia vizuri.
Wanatuzingatia. Hata wale ambao wanafadhili wanajitahidi kwa kweli.
Moja kati ya story nyingi sana zinaendelea mitandaoni sasa hivi haswa ni story zinazomhusu Bibi Khadija Kopa kuhusiana na mtoto wake, na wewe ni mama. Tunaona kunakuwa kuna maneno mengi sana kwamba kwa nini anaruhusu mwanae kufanya hivi kufanya hivi.
Nikae.
Naona kama sijafikia.
Ndio maana nikamwambia ampe, yeye atajijua mwenyewe. Hivi ndege ana tisa.
Okay.
Nani?
Nakwambia moja ya story ambazo zinaendelea hivi sasa, story nyingi sana ni kuhusiana na Khadija Kopa. Ya, kwa sababu anaonekana kama yeye malezi ya mtoto wake, yani kuna baadhi ya watu wanamwataki hayapo sawa. Wewe ni kama mzazi, una mtoto mkubwa sana. Hii unavyoona mzazi mwenzako sometimes anaongelewa vibaya, unachukulia vipi?
Mimi nimejisikia vibaya kwa sababu kwanza yule mama namuheshimu sana na sipendi kwa nini watu tunamzungumzia vitu vibaya. Hakuna mama anayeshindwa kulea mtoto wake. Mimi namsifia yule mama, nampenda kutoka moyoni na alivyofanya mimi na kwangu naona fresh kabisa. Kwa sababu yule ni mkubwa kwangu, siwezi kumrekebisha kwa chochote. Ila tu nachoomba ni kwamba Mungu azidi kumjalia, azidi kuwa na kukaa vizuri na mtoto wake, waishi vizuri basi.
Hiyo hivi vitu ambavyo watu ama baadhi ya watu wanamzungumzia vibaya, kumsema vibaya, kwako wewe unaona haijakaa poa na unatamani kabisa wachukuliwe hatua, kwa sababu tumeona wenyewe wamesema wanataka wachukuliwe hatua.
Huko siwezi kuzungumzia sana, lakini mimi nachosema tu kwamba nampenda yule mama na naamini anafanya kazi nzuri. Si tu kwenye mziki, lakini hata kwenye malezi na kutufundisha vijana pia. Anatufundisha mambo mengi sana. Mimi nikimwona yule mama heshima yangu ni ya shikamoo ya goti kabisa. Kwa hiyo siwezi hata kwanza hapa nadhani ninapoongelea hivi namvunjia heshima. Naomba unisamee mama.
Tarabu zake ulikuwa unasikiliza sana ni enzi.
Sana, nampenda sana. Kwa sababu mimi nimeanza kumsikia bado niko mtoto sana, niko shule ujue. Simpati hata kwa kisu. Niko shule mimi naanza kumsikia yule mama tayari yuko kwenye tasnia. Hebu niambie leo mimi nitasema nini? Sithubutu hata kushika kiatu chake kumzungumzia chochote.
Kwa hiyo ni moja ya shabiki yake
mkubwa sana.
Hivi mjukuu yupo bado anasoma?
Ndio.
Masomo yanaendelea vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Na kuhusu tasnia yake ya muziki, kwa sababu alikuwa kuna kipindi anaimba imba hapa.
Yeye anapenda kuimba. Toka kuzaliwa anapenda kuimba. Kwa Kwa hiyo huwezi ukamtoa na kuimba, hata chooni ataimba tu.
Kwa hiyo wewe una support bwana akimaliza rudi aanze kuimba.
Huko atachagua mwenyewe, lakini la msingi sasa hivi asome. Hivyo vingine vitafuata. Lakini sasa unajua sasa, zamani ilikuwa kwamba mtu akisoma basi ndio vingine afanye. Lakini siku hizi unafanya kila kitu, bora sijui watoto siku hizi akili zao ziko nzuri kuliko sisi. Sisi tulikuwa tukifanya kitu kimoja basi tunadumbukia huko huko. Lakini wa siku hizi wanafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo anaendelea kusoma na anaendelea kuimba kama hivyo kujifurahisha.
Lakini unatamani siku moja aje kufanya kama biashara?
Sijawaza sana. Lakini namwachia tu maisha yake mwenyewe, mwenyewe ndio muamuzi wa maisha yake.
Kwa mwenyewe ndio maamuzi wake. Wewe kama bibi
Mimi namuombea baraka tu. Yeah.
Basi asante sana.
Haya, nashukuru.